Nimefanya mazoezi wiki mbili mfululizo nikijiandaa na mechi, kwa sababu hawa wana midomo. Yanga hawanaga dogo, wangetufunga leo hapa basi kalika na mabango angeweka mji mzima, kwa sababu ilikuwa ni mara saba wangetufunga leo.
Wangeweka kwenye dadi yao.
Nikawaambia ndugu zangu, tuandae mechi kweli kweli, tukacheze na Yanga, tunakuja kucheza na Yanga kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tulijiandaa na tukajiandaa kuna engo mbili, maandalizi kabla ya mchezo, maana yake wachezaji wazuri wafanye mazoezi, wawe na pumzi kama ambavyo Dr.
Muda
Mohamed Hamisi.
Hili jogoo la nini hili?
Nimepewa zawadi baada ya kufunga Yanga.
Acha bwana.
Hii supu zaidi ya kilo 10 nimepewa.
Sasa utaratibu wa supu unakuwaje?
Utaratibu wa supu, mnakaribisha waandishi wa habari wote. Mje kesho kwangu hapo Sinza madukani, mnywe supu, jogoo supu asubuhi saa 3.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Dr. Mo nimepewa jogoo kwa sababu nimewafunga Yanga leo.
Bwana, mliwazidi sehemu gani wapinzani wenu leo?
Tumewazidi kule kwanza tactical approach. Tactical approach ya mwalimu wetu ilikuwa ni 4-2-3-1. Kunitumia mimi kama central striker, mchezaji wa mwisho kuna eneo la finishing, na umeona namna gani ambavyo I'm good on finishing.
Una hatari
Unaona vizuri. Kwa hiyo then Tobias kuwa kuna eneo la kiungo, then tuna anticipate kuna maeneo ya kushoto, maanake kulia na kushoto, kwa sababu wachezaji wa Yanga wengi hawana pumzi, maanake kwa sababu hawana mazoezi. Ndio maana walikuwa wanakata moto mapema, unaelewa. Kwa hiyo tulikuwa na mazoezi mengi, sisi tumewashinda pumzi pamoja na akili ya mchezo na ubora ambao tunao.
Unasema mmevunja uteja leo.
I say leo silali kwa mara tuna muda mrefu.
Kwa mara ya kwanza mmepata ushindi.
Tuna muda mrefu Besa. Besa tuna muda mrefu hatujamfunga Yanga.
Na wanasema hizi ndo password zenyewe zimepatikana.
Kaka, leo niwaambie tu viongozi wa Simba, mechi zijazo wanikabidhi mimi na ndugu zangu tuicheze hii mechi.
Kaka, utaweza?
Naweza nakwambia mechi ijayo ya Simba, Simba na Yanga watukabidhi hizi mechi tucheze.
Winga Pacome.
Ah, kaka.
Mwakani tu hapo kaka.
Brother, mimi nikikaa kuandaa mechi hakuna Yanga anaweza kutufunga, hayupo. Mimi kwetu ni Kigoma, nilikuwa Kigoma, nimerudi, nimeahirisha likizo kwa ajili ya hii mechi.
Kwa mechi uliandaa wewe kaka?
Maandalizi yote nimefanya mimi.
Unaona kwenye kamati ya ufundi.
Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers and Promotion, ambao kimsingi tunashukuru taasisi yetu ndio imeweza kutukutanisha hapa. Lakini pia tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, ametudhamini vya kutosha, mahitaji yote ambayo tumepata mchezo ameweza kugharamia kuanzia hoteli, malazi na chakula. Kwa hiyo kimsingi nilitoka Kigoma kwa ajili ya hii mechi, ilikuwa hatukufungwa.
Dr. Mola mwisho, kuna muda nimeona watano wamesusia mechi kama mara ya kwanza, ya pili.
Ni kaida yao. Yanga ni kaida yao. Soma wanatuogopa, waliogopa fedhea ya kukimbia, ya kupigwa mabao mengi, kwa sababu hii mechi kubwa ina magoli 5.
Walikuwa wanawahofia.
Ingeisha kwa 5-0.
5-0.
Kwa walijua tunafungwa fedhea, wamekimbia ili wapate kichaka kwamba mechi haijaisha.
Wamekimbia. Wameshtuka.
Mechi imeisha kwa mujibu wa refari wa FIFA Tatu Malogo, refari wa benchi ya FIFA kamaliza mchezo.
Tatu Malongo. Hatari.
Kwa mechi ni halali, imekwisha. Hawana kichaka cha kujificha hawa jamaa, na tutawafunga leo, kesho na kesho kutwa, na hakuna mechi ya dabi msimu huu watashinda.